Akitoka tunawasiliana, sehemu anapoenda mi naenda, tunakutana, aidha labda gesti, tunakutana hivi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Yes, hello.
Yes. Hello Silva.
Ni kaka, kwema?
Kwema, vipi ndugu yangu?
Aise, salama, unaendeleaje?
Ah, nashukuru Mungu. Uko wapi?
Sasa hivi nipo Ubungo hapa.
Ah, uko Ubungo.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, kama hauna mteja, ninaomba uje hapa Sinza kwa Lemi.
Aise kaka, nilikuwa kuna mteja mmoja alikuwa ameniita nani
Mm.
hapa Mabibo. Sijui unaweza ukanipa muda kidogo?
Ah, okay. Ah, okay. Wewe achana naye ndugu yangu. Hiyo pesa nitakulipa mimi, usijali. Wewe njoo hapa Sinza kwa Lemi, njoo mara moja.
Ndio. Sawa kaka, haina shida, nakuja.
Ah, asante.
Ah.
Huyu ndo huyo mwana.
Yes.
Mbona anaonekana ni mtu ambaye ana nidhamu sana.
Yaani bro, kama nilivyokuambia ni jamaa ambaye tunaheshimiana sana.
Sasa imekuwaje mpaka ameingia kwenye huu mkenge? Kama ni kweli, maana sina uhakika.
Mimi sielewi. Hiyo ndio huyu jamaa.
Ndo huyo. E bana, tunamsubiria Silva rafiki yake na Obi hapa ambaye alimtoa kule kijijini Mbeya Kyela katika kijiji cha Ipinda na kumleta Dar es Salaam ili angalau amuone rafiki yake naye anafanikiwa kimaisha, ila mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye maumivu, sababu ikiwa ni wewe rafiki. Mimi naitwa Ivan 17, nyuma ya kamera meneja Selenge. Tunamsubiri afike tuone ukweli uko wapi, ni kweli au anasingiziwa. Bana mtazamaji, kwa bahati jamaa amefika ambaye ni rafiki yake na brother hapa Obi. Sasa nikuombe kitu kimoja Obi, hiyo mic mpatie brother pale. Ehe. Brother, naomba uchukue hiyo mic samani. Unaweza kaika hapa kwenye shati hapa. Ni amani kabisa. Imekaa eh? Iko na kiminya fulani huku juu hivi kidogo hivi. Imekaa?
Imekaa.
Poa kweli?
Ndio.
Mbona kama haijakaa fresh? Hapo imekaa poa.
Imekaa
Fresh kabisa.
fresh.
Ndio Silva.
Ndio.
Sawa bwana, tumekutoa kwenye harakati na umefika hapa, umehoji kwa nini tuna shuti na nini, ila nimekwambia amani kwa sababu nadhani brother hapa unamfahamu na unamwamini, si ndio?
Namfahamu, namwamini sana.
Sawa. Obi ni nani yako labda, na unaweza ukamuelezeaje katika maisha yako?
Obi ni kama kakaangu ambaye amenitoa mbali sana. Naweza nikasema ni ndugu zaidi ya ndugu. Amenitoa huko Mbeya kijijini Ipinda, ambapo nilikuwa na maisha magumu sana. Nilikuwa sina mbele wala nyuma, nalala njaa, yaani sijui nikuelezeje tu kakaangu. Nalala chini kila mwaka nalima nalima, ila sioni mafanikio. Ila kakaangu hapa ameweza kunifadhili na kunileta mjini.
Kwa ulikuja mjini muda, yani una muda gani hapa mjini au mwaka gani?
Hapa mjini na kama mwaka mzima sasa hivi.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima ambapo naishi kwa kakaangu huyu.
Ndio.
Ameweza kunifadhili sehemu kubwa sana, kwa sababu kanunulia bodaboda, kwa ndo shughuli zangu hapa mjini.
Sawa, lakini pia jamaa wakati mwanzoni ananipa maelezo aliniambia kwamba ulipitia changamoto ya kupata ajali na kuvunjika mguu.
Ndio nakumbuka, naweza nikalielezea kwa upana zaidi.
Elezea tu, hamna shida.
Nakumbuka hiyo siku nilikuwa natoka Sinza. Natoka Sinza napeleka mteja Mabibo.
Ndio.
Sasa wakati nakatiza ile njia nani pale Shekilango, wakati nakatiza pale, bahati mbaya kulikuwa kuna kwenye mataa pale.
Ndio. Pale kwenye mataa au? Ndio.
Bahati mbaya kuna gari ilikuwa inatokea nani Rafiki hivi.
Ndio.
Sasa mimi sikuiona. Wakati nakatiza hivi ndio ikawa imenigonga.
Pole sana.
Asante.
Nasikia ulikaa kitandani kama miezi 5.
Nilikaa kitandani muda mrefu sana.
Na kakaangu kashughulikia matibabu yote, kasumbuka sana, na ni jambo ambalo limemrudisha nyuma kimaisha.
Kwa hiyo manake huyu jamaa ana mchango mkubwa sana katika maisha yako.
Na mchango mkubwa sana sana.
Sawa, pamoja na yote ambayo umeeleza wema wake na vitu kama hivyo.
Ndio.
Brother yako alikuja hapa, kuna baadhi ya kitu kikubwa kinamtatiza.
Ndio, ndio.
Na ndio maana alipokupigia simu hapa akakwambia njoo, ukamwambia na mteja, akakwambia achana naye, njoo kwanza.
Ndio.
Kwa sababu hiki kitu bana kinamtatiza, na sasa hivi ni almost wiki nzima anasema yeye kwa maelezo yake hajaenda kazini.
Ndio.
Maanake kama mnaishi nyumba moja, inawezekana umeona au hujaona hilo jambo.
Kwa mimi upande wangu nimeliona hilo jambo.
Ndio.
Japokuwa nilijaribu kumuulizia ulizia, akawa ananiambia niko sawa. Kwa hiyo kama mtu mzima sikutaka kumsumbua sana, nitaka nimwache nimpe muda mrefu kusudi yeye mwenyewe atakuja kunielezea.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Basi mimi sitaki niliongee hili jambo. Nataka nimpe nafasi yeye mwenyewe, Obi hapa akuelezee hili jambo.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho nakuomba, wakati anakuelezea wewe tulia, tukua mpole, msikilize, wala usimuinterfere.
Ndio, ndio. Ndio.
Hata kama kuna neno ataongea labda litakugusa kwa namna moja ama nyingine, wewe msikilize mpaka amalize, na nitakupatia tena nafasi wewe ya kulijibu hilo jambo ambalo ataelezea. Kikubwa kuwa mtulivu, usije ukaleta fujo yoyote, usije ukafanya kitu chochote.
Ndio, ndio.
Umenielewa kaka Obi?
Nakuelewa sana
Ehe. Ulisema unamwonea haya na nini, lakini sasa hivi ndio muda wa kukata haya kama mwanaume. Mwelezee jamaa huyo hapa, tunamaliza haya mambo kiume kabisa, mambo madogo tu haya. Mwelezee tu, hamna shida.
Silver.
kaka.
Silver, mimi ni ndugu yako.
Nalielewa hilo kaka.
Nimekuwa kama kakako wa damu. Umeona? Sidhani kama kuna ndugu yako yoyote anajua ni namna gani umefikia kwenye hatua ya maisha ulionayo sasa hivi.
Hapana.
Silver, kuna changamoto ambayo imenikabili ndani ya hii wiki ambayo sikuweza kukuweka wazi wala kumweka yoyote wazi. Kiukweli Silver, ningeomba uniambie tu ukweli.
Ndio.
Nimekuwa na sintofahamu nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea baina yako wewe na mpenzi wangu Joan. Sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yako wewe na Joan. Natamani uniweke wazi Silver, usinifiche.
Ndio.
Usinifiche Silver.
Ndio, ndio.
Naomba uniweke wazi. Kuna uhusiano gani kati ya wewe na mpenzi wangu Joan?
Kaka, unachofanya unanikosea heshima. Haya mambo sio ya kuleta hapa. Mbele ya kamera zinarekodi. Inatakiwa tukae kama familia, mimi na wewe tuyaongee. Eh?
Kwani hilo jambo ambalo ameongea hapo lina ukweli wote?
Hapana, halina ukweli.
Sasa kama halina ukweli, mbona una panic? Mbona mwanzoni umefika hapa tumeongea tukakwambia kabisa hii jambo tunarekodi, na ukasema kwa kuwa brother wangu yupo mimi sina wasiwasi wowote, nyinyi rekodini. Mbona amezungumza tu hilo tatizo unaanza kudoubt?
Kaka ananikosea heshima sana. Mimi namheshimu sana kaka yangu. Kwa fadhila alizonitendea mimi siwezi kumlipa kwa kutembea na mke wake hata siku moja.
Sasa mbona anakuambia tu hilo jambo unasema kamera zizime? Maana kuna jambo unataka tulifiche
Hapana, sijaona umuhimu wa kuyaleta haya mambo hapa kwa sababu tungekaa kama familia, mimi na yeye na mke wake, tukayamaliza.
kama familia, manake yani myamalize, manake kuna sehemu yalianzia. Ni kweli yana ukweli wote?
Hapana, hayana ukweli wowote.
Kama yana ukweli wowote manake hapo ndo yalianzia, manake mtaenda kuyamaliza. Sasa kama hayana ukweli wote, wasiwasi wa nini?
Hapana kaka, mi siwezi kumtendea mabaya hata siku moja kaka yangu wa damu. Amenitoa mbali sana.
Silver, narudia tena.
Ndio, nakusikiliza
Una uhusiano gani wewe na mpenzi wangu Joan? Silver.
kaka. Labda niseme kitu kimoja.
Silver, naomba usinifiche. Yaani sitamani kutengeneza uadui mimi na wewe. Sawa Silver?
Nakupata kaka.
Naomba uniweke wazi. Hebu naomba usaidie moyo wangu. Yaani natamani ningekufungulia moyo wangu uone namna gani ninavyoumia. Lakini nashindwa. Naomba uniweke wazi.
Undugu wetu hautaki kuishia hapa.
Naelewa kaka.
Sawa Silver, naomba niweke wazi.
Ndio.
Kuna uhusiano gani kati ya wewe na mpenzi wangu Joan? Na unafahamu yule natakiwa nimuoe? Na unafahamu kwa nini nimechelewa kumuoa?
Naelewa kaka. Naelewa kaka.
Unafahamu hilo?
Naelewa.
Naomba niweke wazi Silver.
Unachotakiwa wewe ni kusema ukweli, au nakosea brother?
Ndio kaka. Bro Silver, naomba uniambie ukweli. Huo ukweli nafikiri utanisaidia mimi na wewe.
Nakuelewa kaka. Naelewa thamani yako. Mimi sitamani hata siku moja kukutendea mabaya. Hili jambo sio la kuongelea hapa kaka. Twende tukaongelee nyumbani. Kweli kaka, tunaongea mbele ya kamera kweli?
Kaka, mpaka nimekuleta hapa mimi na akili timamu.
Naelewa kaka.
Mimi nilikutangulia mjini.
Naelewa vizuri.
Na huyu jamaa ndo anayesuluhisha mahusiano.
Ndio naelewa. Ila kaka, mimi siwezi kukutendea mabaya hata siku moja.
Bro, naomba uongee ukweli. Una uhusiano gani wewe na mpenzi wangu Joan?
Kaka, mimi najua ni kama mtu na shemeji yake.
Nini kinaendelea kati yako wewe?
Hatuna mahusiano yoyote. Kaka, jaribu kunifikiria, unanikosea heshima.
Silver, kulijua jiji ndani ya mwaka mmoja isitoshe kunidharau mimi. Sawa Silver,
Naelewa kaka.
kiasi kwamba ukijiamini kwamba hata nikikufukuza utaenda sehemu. Mimi ndo nayejua unakotokea. Leo hii ukidondoka mimi nitajua pa kupeleka ni wapi. Au bodaboda wenzio watakupeleka site, utazikwa na site. Thamani yako naijua mimi.
Kaka.
Naomba uniambie ukweli. Kuna nini kinaendelea kati wewe na mpenzi wangu Joan?
Kaka, mimi siwezi kuwa mnafiki hata siku moja kwako. Na siwezi kuwa msaliti hata siku moja. Naelewa thamani yako. Siwezi kukusaliti hata siku moja. Kaa nalo kichwani kaka siku zote.
Silver, nikijua umenisaliti, nikijua umenidanganya, nikijua umeniongopea,
Hata siku moja haiwezi kutokea. Hata kama dunia ikisema igeuke, mbingu hiyo ardhi, hakuna hata siku moja naweza kukusaliti mimi.
Silver, nikijua umeniongopea, nikijua umeniongopea.
Hapana kaka.
Sikia brother, samahani lakini kwa kuingilia. Samahani brother, inawezekana likawa hili jambo alinihusu sana na sitakiwi labda kutia neno. Ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ni kijana mwenzangu, au sio?
Ndio.
Na inawezekana mimi kwangu ni brother, ukawa umenizidi mbali sana kiumri. Ingawa mimi naonekana mkubwa mkubwa, mwili mkubwa, ila wewe kwangu naamini ni brother, umenizidi, au sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingine inatakiwa uvifanye au uviendeshe kwa akili kubwa ya kiutu uzima. Sijui umenielewa brother? Unatakiwa ujue kwamba mbali na mdomo kuzungumza, wakati mwingine macho yetu huwaga pia yanaongea.
Nakuelewa sana.
Wewe unachokiongea katika mdomo wako na macho yako ni vitu viwili tofauti. Yaani macho yako yanaongea kitu kingine, mdomo wako unaongea kitu kingine. Kuwa tu mkweli brother. Kama ulipita na shemeji, si unaomba radhi yanaisha. Huyu ndo maana ambaye amekusaidia, huyu ndo wa muhimu kuliko huyo mwanamke. Sijui umenielewa kaka? Basi sema ukweli.
Nakuelewa kaka. Hebu ngoja nijaribu kuzungumza ukweli ambao uko kwenye moyo wangu. Naweza nikasema
Huo ndo, yaani ukweli huo ndo unaotakiwa useme sasa, ehe.
mimi na shemeji Joan ni watu ambao tuna ukaribu na ukaribu wa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Naweza nikasema ni zaidi ya shemeji, amekuja hadi akawa rafiki.
Ndio.
Lakini uhusiano,
Ndio. Ehe.
hatuna uhusiano, hatuna mahusiano kabisa. Na naweza nikalielezea kwa upana zaidi.
Upana upi kaka?
Naweza nikasema ni hisia ambazo kila mtu anakuwa nazo au fikra ambazo kila mtu anakuwa nazo kichwani au wivu juu ya mtu anayempenda.
Ndio. Kwa hiyo unasema jamaa ana wivu.
Anaweza akawa na wivu, japokuwa sijathibitisha.
Ni kweli brother una wivu?
Bro, ndio na wivu kwa mke wangu, lakini naomba useme ukweli. Yaani unazidi kunivuruga akili yangu. Naomba useme ukweli Silver.
Kaka, ukweli unaoongea ndio huo. Kaka, unataka ukweli gani?
Sema ukweli kaka, sema ukweli kaka Silver kaka. Sema tu ukweli ndugu yangu. Ni kweli?
Kaka, macho yangu unaona vizuri? Niangalie machoni.
Yaani macho yako yanaongea kitu kingine na mdomo wako unaongea kitu kingine. Na hapo ndo mimi napata mashaka. Wewe inawezekana uoni na brother wako inawezekana haoni, lakini mimi naliona hilo.
Yaani ukiniangalia machoni, kitu ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu.
Hapana. Hapana.
Kweli kaka. Siwezi kumsaliti mtu aliyenitendea fadhila zote hizi.
Huyu jamaa si unakumbuka wema aliyokufanyia kaka?
Nakumbuka kaka.
Kwa maana yake mwisho wa siku penzi la wewe na shemeji yako litakuwa muhimu kuliko wema aliyokufanyia yeye.
Hapana. Hapana, siwezi kumsaliti, siwezi kumsaliti.
Shida nini sasa kaka? Basi sema ukweli. Ni kweli. Kwanza huyu jamaa anasema kitu kimoja ambacho alikisema hapa ni kwamba alikuta message. Ni message kaka?
Ni message kaka.
Message ilikuwa inasemaje?
Kwamba mke wangu unaendeleaje?
Wewe ulimtumia message shemeji yako kwamba mke wangu unaendeleaje ili kaje?
Hapo naweza nikasema kitu kimoja.
Ehe.
Mke wake anaweza akawa hajatulia yeye kama yeye. Inaweza kuwa labda ni alitumiwa na mtu mwingine. Sijua, siwezi kujua mihangaiko ya mwanamke anapokuwa kwenye biashara.
Ni kweli kaka?
Silva, namba yako mimi naijua. Namba yako naijua. Silva, mimi siwezi nikakutungia story wewe.
Hapana kaka.
Ile ni namba yako. Silva, ile ni namba yako. Mke wangu, yani mke wangu mtarajiwa unamuita wewe mke wako unaendelea, yani kwamba mke wangu unaendeleaje?
Kaka uliangalia vizuri kabisa.
Silva, naomba useme ukweli.
Sema kweli brother, ni kweli mna mahusiano na wewe shemeji yako? Sema tu kweli.
Kaka, hebu ngoja nijaribu kusema ukweli.
Sema ukweli.
Kwa sababu unajua siku zote ukweli humweka mtu huru.
Hapo hapo. Hicho ndio unachotakiwa kufanya, kuongea ukweli Silva, eh? Ubinadamu ndio kila kitu katika maisha. Haya kaka, sema ukweli. Bana anaongea. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.